Hi everybody, welcome again katika channel yetu, na kikubwa usiache kusubscribe ili uweze kupata update zote zinazoendelea katika industry entertainment, hususan maeneo ya Instagram, na habari zote za mastaa utazipata hapa. Tunafahamu kwamba suala la mapenzi ya jinsia moja kwa nchi yetu ya Tanzania na bara letu la Afrika ni kitu fulani hivi kinaonekana ni cha ajabu, alafu ni kibaya pia. Kwa hiyo japokuwa kinafanyika, lakini watu hufanyia gizani. Sasa inakuwa mbaya zaidi kwa mtu ambaye ni public figure, mtu ambaye ni famous, anafahamika, kuweza kukifanya kitu hiki public, yani hiyo inakuwa ni bonge moja la msala, yani ni kitu ambacho kinakuwa kinashangaza mpaka kinashangaza tena. Sasa kutoka katika tamthilia ya Huba, mwanadada ambaye ameingia siku za hivi karibuni, na juzi kati niliwaletea story yake, alikuwa amepiga picha na Lami Garis ama Davy, ambapo ilisemekana wanatoka, lakini kumbe ilikuwa ni kiki ya kutaka kumboost yule mwanadada ili watu wamzungumzie na ajulikane. Sasa ameenda mbali zaidi na kufanya kitu kingine cha ajabu kwelikweli ambacho watu wengi waliokiona wamemshusha kwelikweli yule dada, na si peke yake, kwa sababu amefanya yeye na mwanamke mwenzie. Alichofanya ni kwamba ameonekana akipiga kiss, ile deep kiss, ambayo mtu na mpenzi wake wanafaa kuipiga, yani kupigana kisi za midomo, kubadilishana mate na vitu kama hizo. Sasa yeye alichokifanya amekifanya public, ama wao alichokifanya wamekifanya public, kwa sababu hajafanya peke yake, amefanya na mrembo Tuni ambaye huyu Tuni yeye ni alikuwa mwanamke wa S2Kizzy, ni ex wa S2Kizzy, ambaye S2Kizzy ni producer wa Diamond Platnumz, lakini sasa hivi Tuni ana date na mwanamuziki anaitwa Baddest. Sasa siku chache tu baada ya Tuni na Baddest kuweka public mahusiano yao, hili tena likavuja la hawa amenizi hii video ya hawa wawili kuweza kukiss na kuamsha hisia za watu na kusema kwamba huenda wawili hawa wakawa ndio michezo yao hii ya mapenzi ya jinsia moja. Lakini mpaka sasa hivi mwanadada huyu mwigizaji wa tamthilia ya Huba amekuja katika ukurasa wake wa Instagram na kuwataka radhi mashabiki wake na Watanzania wote kwa ujumla kwa kile ambacho amekifanya, na ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia amesisitiza kusema kwamba alilewa, yani walilewa na walikuwa katika yeye, hasa yeye alikuwa katika stress kali sana. Huyu mwanadada anaitwa Nelly Kamwelu na katika ukurasa wake wa Instagram ameandika posti kama ifuatavyo: "First of all, I would like to take this moment to apologize for the video that has been spreading around." Anasema kwamba kabla ya yote, kwanza angependa kuomba radhi juu ya hiyo video ambayo imekuwa ikisambaa. "I wasn't myself at all, being very drunk. I'm just going through some rough time." Anasema kwamba kuwa pekee na amepitia wakati mgumu pia, na vile vile alikuwa amelewa mno. Kwa hiyo kuna stress nafikiri ambazo anazo, lakini pia pombe ikawa ni moja kati ya chanzo ambacho kiliweza kuwasababisha wawili hawa kufanya vitu ambavyo si vizuri na kuenda public. Of course hawakujiposti wenyewe, lakini tukumbuke kwamba pale walikuwa around people, walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo mtu akachukua video akaamua kuiposti katika kurasa za Instagram. Anaendelea kwa kusema kwamba "It's not an excuse, but I have not been okay lately cause of mom." Na anasema kwamba ile yani haistahili hata kuombea msamaha, lakini hakuwa sawa kwa sababu ya mama yake. Pia hapa tunaona sasa behind this issue kuna issue nyingine kubwa sana ambayo inamuonyesha mwanadada kwamba hayuko okay na anashindwa kushare na watu wa Instagram, ila matokeo yake sasa tunaona vitu ambavyo vinaendelea. Then akasema kwamba "I hope I can be forgiven by that and I can assure you that it won't happen ever happen again." Yeye anasisitiza tu kwamba anatuhakikishia kwamba hatorudia tena na anaamini kwamba atapata msamaha wetu sisi mashabiki, lakini pia Watanzania kwa ujumla. Kisha akamalizia kwa kusema "I'm so sorry, naomba mnisamehe." Kwa hiyo huo ndio ujumbe alioandika katika ukurasa wake wa Instagram na comment zikafika 631 mpaka sasa hivi, na wengi wakiwa wanamtukana, lakini hakuwa na namna zaidi ya kuweza kuyapokea yale matusi, na mengine amekuwa akijibu vizuri tu. Mtu amemtukana anazidi kuomba sorry, anazidi kuomba msamaha ya. Kwa hiyo hiyo ndio habari kubwa kwa wiki hii hapa, baada ya huyu mwanadada kuweza kufanya kitimbi kama.
Cha kutisha, cha kuogofya kweli kweli, kwa sababu si kawaida, na hii yote kumbe ni kutokana kwamba hayuko okay. Lakini pia hata huyu mwanadada ambaye ni ex girlfriend wa S2 Kids, na it seems like she's not okay, na ndio maana pia ameweza kufanya kitu kama hiki. Lakini baadhi ya watu wanasema kwamba huenda wawili hawa ama hata kama ni mmoja individual, huenda ikawa hii ni michezo yao, na ndio maana wamekuwa hawana hofu ya kufanya kitu kama hiki. E bana, kwa siku ya leo mimi naishia hapo, na story niliyokuletea ndio hiyo kuhusiana na mwanadada Nelly pamoja na Tuni ambao wameonekana wakifanya mambo ya ajabu public, na hii ikaleta tafsiri mbaya zaidi. Kumbuke tu Nelly yuko katika tamthilia ya Huba, that's why nime bring his story hapa kwa sababu mara nyingi nadili na tamthilia. Tukutane tena katika video ijayo, usiache kusubscribe.